Naam, hii leo niko wilaya ya Kilolo na kijiji cha Ilole, kitongoji cha Igominyi, ambako nimekutana na binti wa Kisukuma akiwa anajua kushona, lakini hajaenda shule ya kujua kusoma na kuandika wala hajaenda kwenye VETA kwa maana ya kujifunza kushona. Na hiki ni kitu cha ajabu sana, lakini pia yeye ni mlemavu wa mikono na miguu. Sasa nataka ajitambulishe kwako, halafu atuambie ufundi wake anaufanyaje. Unaitwa nani? Na
Naitwa Happiness Nyagudi.
Happiness Nyagudi.
Happiness Nyagudi.
Happiness Nyagudi.
Eh.
Wewe ni fundi kushona. Ufundi huu naona ni wa kipekee sana unavyoniambia hujaenda shule kwa maana ya kujua kusoma na kuandika, lakini pia hujaenda kujifunza huu kushona. Umejuaje kushona?
Hata mimi Mungu sijui, yani roho yangu tu ilikuwa natamani kushona tu. Nijikuta tu nimeshaanza kushona.
Wakati unaanza kushona, changamoto gani ulikutana nazo?
Pale nilikuwa naanza kushona.
Ndio.
Yaani hapo yani nijikuta tu nimeanza kushona, yani nilikuwa natamani tu yani nikijua kushona nitakuwa na raha sana.
Ha.
Ehe, sasa hapo nilikuwa na baba kasema hivi, mwanangu, natakiwa ajua nani kwa kushona.
Ndio.
Sababu kazi nyingine hawezi. Nikasema baba, mwanangu mnunulie mashine atakuwa anaingiza hata 200 200 zinamtosha hizo hizo za matumizi. Hawezi kumtegemea mtu yoyote.
Hebu tuambie ukweli ni kwamba kweli hujaenda shule kujua kusoma hata kidogo?
Eh, sijui kabisa kusoma hata kidogo.
Umejuaje namna ya kukata vitambaa? Unajuaje namna ya kuvipima?
Yaani nabuni tu, yani nikikata hapa itamtosha mtu huyu. Kwa kunyoka hivi.
Ndugu zangu, huu ni utaalamu wa pekee ambao Mungu ameamua tu kuufanya. Anapima kitambaa kwa kukadiria kwa macho, hatumii tepu wala hatumii kitu chochote kwa maana ya kumpima mteja wake, lakini anashona kwa ubora kabisa, na kuna nguo ambazo tayari uko nazo hapa kwa fashion mbalimbali. Ufundi huu wa kushangaza, lakini pia anashona miondoko mbalimbali ya fashion ikiwemo hii hapa inaitwa Kantangaze. Hii umeshonaje? Hebu tuambie, kuna watu wanatamani wafahamu, inawezekana wako Ilole hii lakini hawafahamu kama kuna fundi yuko hapa mzuri kiasi hiki ambaye anashona kwa uwezo mkubwa. Wewe umeshonaje na kujua hii ni fashion ya Kantangaze?
Yaani imetokea tu, yani nikiona mtu tu anavaa, yani na mimi nafuatanisha hivyo hivyo tu. Nikifuatanisha naweza kama kawaida.
Unataka kuniambia kwamba hata hii nguo uliyoivaa wewe hii ya juu ni wewe mwenyewe umeshona?
Ndio.
Ngoja kwanza. Watazamaji wetu wanaweza siamini sana hicho ambacho unakisema. Ni ukweli kwamba hii nguo ambayo umeivaa umeshona mwenyewe?
Nimeshona mimi mwenyewe.
Umeipimaje na umeikadiriaje kwamba hii inaitwaje?
Hii. Na hii hiyo hiyo tu, yani ile ila hii nimeiunganisha imekuwa gauni zima.
Mtazamaji, huwezi kuamini kwamba nguo aliyoivaa hii ya juu ameishona mwenyewe. Kwa maana hii anashona bila vipimo vya aina yoyote. Sasa hebu tuambie, ungetamani wakusaidie nini hawa ambao wanakutazama, kitu muhimu kwako?
Mimi natamani yani niwe na cherehani ya umeme, hapo niwe yani fundi zaidi hapa, napenda yani nikienda kufundishiwa yani niwe fundi zaidi hapa, nijue suruali za wanaume. Saizi sijui suruali za wanaume.
Kwa maana sasa unahitaji kujifunza namna ya kushona suruali za kiume, lakini pia unahitaji kuwa fundi zaidi na pia uwe na mashine ya umeme. Na hapa ulipo nimeona pia una hili eneo unapanga au ni la kwenu? La familia?
Nimepanga.
Umepanga. Naam. Hili eneo umeniambia kwamba ni ofisi lakini pia ni nyumba ya kuishi. Umepanga au ni sehemu ya familia?
Nimepanga mimi mwenyewe.
Unalipa shilingi ngapi eneo hili kwa mwezi?
10,000.
Shilingi 10,000.
Ndiyo.
Na una uhakika gani wa kuipata shilingi 10,000 kwa mwezi kwa kazi hii ambayo ya kushona?
Hela natoa napatia hapa hapa kwenye nguo hizi.
Na unataka kuniambie kwamba pia unaweza kuwa na familia ambayo unaihudumia?
Ndio, kama ikiwa familia ndogo naihudumia kama kawaida. Hata saa hizi na watoto, nakaa na watoto nne, mimi watano.
Watoto wanne na wewe ni watano.
Eh, eh,
Na hao wote wako chini yako na walea mwenyewe?
Eh.
Ni wadogo zako au
Watoto wa kakaangu.
watoto wa kakako? Na unawahudumia vizuri?
Ndio.
Watoto wako wanaenda shule?
Ndio.
Wote?
Ndio.
Mtazamaji, hii ni ajabu kutokea, na hapa ndipo ambapo binti huyu wa Kisukuma anaishi. Unaweza ukaona jinsi gani kwamba maisha ni hatua, na yeye ameamua kupambana, hajakata tamaa kabisa.
Hii ndiyo ambayo sasa tunaomba kwako ndugu yetu Fatuma Lembo. Tumeona kwamba unasapoti watu mbalimbali wenye nia ya dhati kuhakikisha wanafanikisha maisha na malengo yao. Ninaomba nilete kwako na wewe unaweza ukalifanya, lakini jambo la mwisho ninaomba dada yetu, hebu tutajie namba yako ya simu ambayo wadau wanaweza kukupigia kwa maana ya kukuwezesha kwa msaada mbalimbali.
Nianzie 06
06
94 04 19
94 04 19
86.
86. Unaweza ukairudia? Ndio.
06.
06. Naam, wacha aiangalie namba yake kwenye simu alafu turejee kwako tuweze kutajia namba hiyo. Naam, sasa basi ngoja tuipate namba yake. Namba yako ni ngapi?
06
06.
9 06.
Ndio.
9 94.
Ndio.
04.
Ndio.
19.
Ndio.
86.
Okay, naomba niirudie kuisoma ni 0694 04 19 86. Hii ni namba ya fundi huyu kushona ambaye yuko hapa Igominyi katika kata hii ya Ilole. Nilete kwako na nitarajie matokeo makubwa ambayo binti huyu ataenda kutana nayo katika ufundi huu. Naitwa Rizick Salila,